Tunatakiwa kupeana furaha na faraja katika maisha yetu ya utumishi. Yaani leo kwa kukutana hapa, hata kesho mtu akisikia Mwalimu Dickson amelazwa, mtu akiuliza Dick yupi, yule wa Kitembe, mtu anaona umemgusa moja kwa moja. Ila akisikia kuna mwalimu wa Kitembe amelazwa, ni tofauti na kumwona mtu hapa. Kwa hilo nimeona niliweke wazi, na kuna faida kubwa sana ya haya mahusiano. Kuna niwapongeze pia walimu wa Milale Sekondari ambao wameshiriki. Hiyo changamoto ya Milale nimeibeba. Wewe kama ulienda ukazungumza na mimi nitaenda, mimi personal. Mudi ni mdogo wangu, tunatoka naye barabara moja, nitambeba na maua, tutaenda kuongea kwa lengo ni moja tu, kutengeneza mahusiano. Miundombinu tunalitambua ile changamoto, na mimi niwashukuru mnavyoendelea kutusaidia kusimamia miradi. Niwapongeze uongozi wa chama ngazi ya kata mlivyosimamia mradi wa Changuge, mradi wa Kyaembwe, Sudi, sababu ile miradi pia inavyoisha na kukamilika kama ilivyopangwa inatupa sababu pia kupeleka pesa nyingine. Kwa hiyo msichoke, ile miradi ni ya kwenu. Hawa walimu wanapita wanaondoka, lakini yale majengo yatabaki. Kwa hiyo kama mtu anajenga bila kuwa na utaratibu, muendelee kusimamia na kutuambia kama ambavyo mnafanya mara zote. Lakini mtumishi anapopoteza ajira, swala la ajira saizi lilivyo gumu, yaani cha kwanza unajiuliza na watu wangapi nyuma yake wanaomtegemea. Afu na bahati mbaya wazazi tulionao wanatusomesha kwa gharama kubwa, na faida ambayo wanaipata wao sio kuwatumia 10,000, ile ni kutamba, mtoto wangu ni mwalimu ameajiriwa, yuko Rorya. Yaani hiyo ndio sifa ambayo mzazi anayo, kwamba wewe utampa hautampa ni wewe. Sasa unaambiwa saizi kwa mujibu wa takwimu watu wanaoingia kwenye soko la ajira 840,000 Tanzania nzima kwa mwaka, wanaohitimu vyuo vikuu, wanaohitimu vyuo vya kati. Kapasiti ya serikali kuajiri watu 60,000, afu ajira unaichezea. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni lazima tusaidiane sisi kuonyana.
Tunaposimama hapa sisi kwa ngazi ya kata tunajivunia kuendelea kufanya vizuri kitaaluma kata ya Milale. Kata ya Milale tumefanya vizuri katika mitihani yote ya kitaifa, ile ya upimaji kwa ngazi za msingi na sekondari, lakini pia mitihani ya taifa kwa ngazi ya msingi na sekondari tumeendelea kufanya vizuri, na hata tunavyoongea sasa tunazo shule kadhaa kutoka kata ya Milale ambazo zimefanya vizuri na kushika nafasi nzuri ndani ya wilaya ya Rorya.
Samora Machel Kwach. Naam, kwa leo ndugu wafanyakazi, tupo hapa kujumuika kusherekea sherehe yetu ambayo naweza nikasema jioni ya leo ni kwamba ndugu watumishi wenzangu, tuendelee kufanya kazi kwenye vituo vyetu na sehemu tulipo. Niombe tu walimu, kada ya walimu, tufanye kazi ili kuleta maendeleo ya nchi hii.
Kwa majina naitwa Mwalimu Dickson Alphonse Mingileki, mwalimu kiongozi shule ya msingi Kitembe, lakini hapa nitaongea kuwakilisha watumishi wenzetu wa kata ya Kitembe kwa ujumla. Awali ya yote, na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza watumishi wenzetu ambao tumejumuika wote hapa kwa lengo la kukaa pamoja katika hii siku muhimu angalau ya sisi kukutana na kuweza kubadilishana mawazo. Kama unavyojua kwamba sisi watumishi tuna kazi kubwa sana katika majukumu yetu ya kila siku. Kwa hiyo siku kama hii ni siku ambayo ni muhimu kwa sababu ni tukio la mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ujumla, mimi ambacho ningeomba kuendelea kusisitiza kwamba ni vizuri Tukawa tunathamini sana tukio kama la leo. Kama alivyosema mwenzangu, majukumu yetu ni makubwa sana, kuna changamoto nyingi sana, kila mmoja katika nafasi yake, lakini mwisho wa siku tunaamini changamoto zozote zile zinatatuliwa kwa ushirikiano. Kwa hiyo huu ni mwaka tumemaliza, lakini tunaamini kwamba kwa kila mmoja kwa nafasi yake, ambapo kulikuwa kwa mapungufu, tuna imani kwamba ni sehemu ya kila mmoja kuweza kujitathmini na kufanya marekebisho. Lengo ni kwamba kila mmoja kwa nafasi yake anafikia malengo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Krista Eustian Muta, mwalimu wa shule ya sekondari Changuge. Kwa ufupi nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutufikisha siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 5 2026 ambayo ni siku ya wafanyakazi nchini Tanzania. Ni siku njema kwetu kusherekea, maana tunafanya kazi kwa kipindi kirefu na tunatumia maarifa mengi kwa ajili ya kuielimisha nchi na taifa kwa ujumla. Hivyo basi ni wasihi watumishi wenzangu kwa ujumla na nchi nzima pia kwamba tuendelee kuifanya kazi kwa bidii, lakini pia tuendelee kumpa ushirikiano rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kazi na utu. Asante.
Sote tuliojumuika humu, naomba tuige mfano kwa afisa elimu kata ya Milale, ndugu yetu Kirunga Shana. Afisa huyo ameingia kata ya Milale kutokea kata ya Rarani, lakini kwa muda huo amefanya mambo makubwa na mazuri. Nani anapinga? Basi ndugu zangu, ndugu watumishi, naomba niwaondoe hofu. Wapo watumishi wengine wakisikia waalikwa wa Chama cha Mapinduzi nao wamo, wanakuwa na kinyongo, ni kwa nini wamealikwa? Lakini sote tunajenga nyumba moja ya kuleta maendeleo kwa wananchi, na ninyi watumishi mnatumikia wananchi kuhakikisha matokeo mazuri yanapatikana ndani ya kata yetu ya Milale.
Katika kuwapongeza watumishi wote ndani ya wilaya ya Rorya kwa kusherehekea siku hii muhimu sana ya siku ya wafanyakazi. Mimi niendelee kuwaasa tushikamane, tupendane, tuonyeshe upendo katika kufanya majukumu mbalimbali ndani ya wilaya yetu ya Rorya. Na siku zote mwenzio anapofanya vizuri, basi na wewe ingia wivu katika kuongeza kasi ya kufanya vizuri zaidi ya yule alichokifanya. Mimi niwatie moyo, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rorya tuko karibu sana na serikali yetu, kianzia ngazi ya DC mpaka watumishi wa chini. Ndio maana hata leo mmetuona tuko hapa. Ni kwa jinsi gani tulivyo na ushirikiano na mapenzi ya dhati katika kushirikiana juu ya ufanyaji wa kazi. Mimi napenda kusema jambo moja: unaposhirikishwa jambo na mwenzio, kubali kushiriki. Ushirikishwaji na ushiriki ni jambo zuri sana ndani ya maisha yetu ya kila siku. Ninatamani kipindi kingine tuwaone tarafa nyingine waje waige mfano wa ushirikiano mzuri na mapenzi mazuri yaliyoko ndani ya kata ya Milale. Kwa sababu ninasema hivyo, mngeamua kufanya ninyi kama ninyi, lakini mmeona kuna umuhimu wa kuwaalika watu mbalimbali ndani ya kata ya Milale na ndani ya wilaya hii ya Rorya. Na niwapongeze sana kuwa karibu na Chama cha Mapinduzi.